Asante sana. Kwanza nawashukuru viongozi wetu wote wanaoshughulika na mazingira, makamo wetu wa rais. Mimi unavyozungumza mahali popote pale na kufuatilia sana, ukizungumza mazingira hata kama ni usiku naamka nisikilize, huwa linanichoma sana moyoni mwangu. Mazingira, sisi machifu ndio mila zetu. Hamjachelewa, mumetuwahi. Ni mila machifu tangu miaka mababu zetu. Kazi ni ya kulinda mazingira. Wazazi wetu waliweka hata watu wa kutizama nani anakata mti. Sio leo tu nyinyi vijana vizazi wa sasa hivi, ni muda mrefu sana mazingira, tangu sisi tumeumbwa uchifu na Mungu, kazi ya kulinda mazingira yapo. Lakini mheshimiwa, na uongozi wako wote unavyoshughulika na mazingira, na wapongeza sana sana, na mama yetu nampongeza sana. Kuna siku moja alikuja Mbeya peka nikamlilia kwamba misitu yetu yanaliwa na panya, sio panya, panya mtu. Kwa kweli alinisikia akaniwekea fensi, anasema mwekeni fensi msitu ule. Nina msitu mkubwa sana wenye eka kama 14, una miaka sio chini ya 900. Mpaka leo unachanua, unachipuka kwa sababu ya ulinzi. Ulinzi wa sisi machifu misitu hatulindi na bunduki. Mheshimiwa, hao watu hatukilinda na bunduki, hao wanazunguka nyuma mpaka wanakata miti. Lakini ulinzi wetu sisi machifu huko aina yake, hatuna bunduki mle ndani, lakini ukiingia mle utakuta na majeshi ya aina yake. Kwa hiyo vitu kama hivi, kama serikali inatuhusisha tulinde, na bahati mzuri Umoja wa Machifu Tanzania UMT tuko pamoja Tanzania nzima. Tunaomba kwamba serikali ituwezeshe tuzungukiane wote, tuhamasishane, ila mheshimiwa, tunavyohamasishana sisi machifu, serikali yako, watu wa mitaani wale, tusije tukakorofishana baadaye, tunalinda wao wanatoa vibali vya kukata miti. Hatutawezana. Miti ni uhai. Binadamu yote, kila kitu kinatokana na hewa ya miti. Miti, bila miti mvua hamna. Sisi binadamu ni waharifu. Hata mili yenu hayo, kuna mazingira ndani ya mwili wako unayaharibu. Tuseme nini? Wewe mtu una nywele zako kila siku unaparua na wembe, unakuwa kipara. Hayo ni mazingira, ni mazingira, kwa sababu Mungu alitupa nywele kwa sababu ya hewa ya ubongo wako ndani. Wazungu wanasema filter. Nywele ni za kupunguza, nywele ni za kupunguza, sio kumaliza nywele zote. Ubongo unafanya kazi, hizi zinaziwia vumbi nini na kila kitu, ili ubongo wako uende vizuri. Lakini wewe unaparua, unabaki na bakuli, unabaki na libakuli. Munaona nywele zangu hizi Hizi nywele mimi sio lasi, kwa sababu ya mazingira. Huwezi kwenda kuomba mvua na kipara. Lazima ufanane na msitu. Huu ni msitu, na Mungu anakusaidia, unaomba mvua itakuja. Na sisi sio Mungu kuomba mvua, niuelekeze mvua tunaomba wakati mvua iliyochelewa. Mungu tusaidie, mvua imechelewa idondoke. Tunaomba mvua ilikuwa nyingi imezidi, ndio tunaomba Mungu mvua imezidi punguza. Hatuombi wakati mwezi wa 8. Kama chifu anaomba mwezi wa 8 mvua ni kichaa. Tunaomba sisi tuko tayari kwa kushirikiana, mtuwezeshe tuzunguke Tanzania yote, tuambizane machifu wote. Sina mengi ya kuzungumza. Kuna ndugu yangu chifu mwenzangu Mwakatumbula aje naye aongee hapa mawili tatu. Asanteni sana.